Bado unaendelea kusikiliza Amazing Praise.
Unasikiliza Amazing Praise.
Na tumeshaangalia nini maana ya changamoto, tumeangalia kijana ni nani, lakini pia tumeangalia upande wa wazazi ama walezi jinsi gani wana mchango kwa namna ya kuweza kukabiliana ama kuwasaidia vijana wao kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Balbina, hebu tuangalie sasa ni jinsi gani huyu kijana, na tumeziangalia pia changamoto zake kutoka nyanja tofauti tofauti. Tuangalie jinsi gani anaweza akakabiliana sasa na hizi changamoto ambazo zinamzunguka hasa kijana wa kizazi hiki hapa.
Yeah. Tukianza kabisa kwanza, kijana kama kijana lazima anatakiwa kuwa na malengo. Yani at the very beginning, yani at the very start kwamba pale mtu anakokuwa anapata ufahamu ama anapata uelewa wa kuanza kusema kwamba ninaweza kuwa na maisha ya kujitegemea ama ninaweza kufanya kitu fulani katika maisha, lazima awe na malengo. Tukisema malengo tunamaanisha kwamba unatakiwa kujua nini unataka katika maisha. Ukishajua kwamba ni nini unataka, lazima kuwa kuna process ambayo process ni mchakato. Na katika hiyo process lazima kutakuwa kunatokea na changamoto kadha wa kadha. Yani kuna vitu ambavyo vitakuwa vinatokea, hamna mchakato usiokuwa na changamoto. Kwa sababu ni process inayokutoa sehemu fulani kukupeleka sehemu fulani ufike sehemu fulani. Kwa hiyo zote hizo lazima pawe pana changamoto. Hasa unapokuwa unapita katika zile changamoto, haijalishi kwamba ni nini kitakachokuwa kinakuvuta nyuma, lakini lazima uwe ufikirie kwamba ni wapi ninataka kufika. Yaani ujue kabisa kwamba labda ninataka kununua gari. Kwa ule mchakato wote hapo katikati utakutana na madalali, utakutana sijui na waongo, utakutana na matapeli, lakini at the end of the time akili yako yote inatakiwa imestart kwamba I want a car. So you need to know what you want in life kama kijana, unatakiwa kuelewa kwamba ni nini ninachokitaka katika maisha.
Okay.
Yeah.
Kingine?
Is that the very step? Ya pili naweza nikasema kwamba kijana kama kijana you need to have what? Unatakiwa uwe na source of hope. Yaani lazima uwe una msingi wa imani. Yaani lazima kuwe kuna kitu ambacho umekiwekea tumaini lako pale. Nikisema hivi inamaanisha kwamba everybody ana source of hope yake. Kwa hiyo before making any move kama kijana uliokoka, lazima ujue kusudi la Mungu ndani yako. You need to know what God has within you. Ni nini kiko ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba okay fine, mimi ni Balbina nataka kuwa muuguzi, sijui nataka kuwa nani, nataka kuwa nani, lakini hiyo bado haijakidhi kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo to overcome that, yani you need to know what is within you, what God has put ndani yako wewe. Uwezo ka make a very another move ama another step forward.
Okay.
Yeah, kitu kingine cha tatu unachotakiwa kukifanya, yani you need to be serious about life. Unatakiwa uwe makini kwenye maisha yako, yeah.
Kuhusu maisha yao.
Kwa sababu ukiangalia like ulikuwa mtoto ukakua umefikia age fulani kwamba ni kijana, as the way days are going ndo unavyozidi kujifunza mambo mengi ama unavyokutana na mambo mengi na changamoto nyingi. So like okay fine, siku zinavyozidi kuenda ndo unavyozidi kudiscover. Kwa hiyo there is time inatakiwa ufike uwe, yani you have to be serious. Ulivyoishi leo utaishi kesho. Changamoto unazokutana nazo leo sio za kesho. Every day inakuja in a very different way and nobody knows it. Nobody knows tomorrow. So you need to be very serious na maisha. Yeah, and kitu kingine tena naweza, yani you need to what? You need to have, kuna muda unatakiwa ufike ufanye maamuzi magumu kama kijana. Yani katika kukua ama wengi tunakulia katika familia, hizo familia kunakuwa kuna nini? Kuna principles ama kunakuwa kuna protocols ambazo zinakuwa zinafuatwa pale ndani. Sasa you can just find kama wewe let's say Joel umekulia katika familia fulani, unatakiwa okay, kila siku ulikuwa ukiamka asubuhi, sijui you get breakfast, you are served, lakini inatakiwa ifike point you have to serve yourself. Sasa when you get to that point you have to bear with it. Yani lazima uwe una ule uwezo wa kufanya maamuzi magumu katika maisha. Kuna situation nyingine ambazo zinakuwa zinafika ni very tiresome, ni very tough, lakini huwezi ukatoboa ama huwezi ukafikia malengo yako pasipo kufanya maamuzi magumu. So kijana kama kijana, kuna muda unafika unatakiwa usimame katika nafasi yako na kufanya maamuzi magumu. Yeah, alafu kitu kingine you need to be, yani kama kijana unatakiwa kuwa Muombaji, you need to be praying. Yani huwezi ukasema kwamba ni kijana, huwezi ukawa una fight battles wakati huna silaha za kupigania. So as kijana, kama kijana unavyokuwa unapita kwenye changamoto nyingi, unatakiwa usimame na kuomba.
Yeah.
Hata kwenye Biblia imeandikwa ombeni msije mkaingia katika majaribu. Kwa hiyo kama kijana katika nafasi yako, you need to stand and pray. You pray for everything because yani sawa unaweza kuona vitu viko hivi, lakini on the other side round hujui vitu viko vipi. Kwa hiyo you need to be a praying one. Yani unatakiwa ni mtu wa kuomba. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kuomba. You need to fight for that and pray so hard. Kuombea hizo changamoto. Sometimes unaweza uka act kwa akili zako ukaona niko sahihi, kumbe hauko sahihi. Kwa hiyo you need to be guided and huwezi kuwa guided kama hauombi. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Hayo ndio mambo muhimu ambayo
Pia naweza nikasema, yani unajua sawa, unaweza kuwa umesoma ukamaliza unatafuta ajira, lakini inategemea unatafuta katika misingi gani. Yani kuna ile kitu ya kwamba you need to show what you have. Kuna ile kitu kwamba unatakiwa kukionyesha kile kitu ulichokuwa nacho. Na katika kukionyesha kitu ulichokuwa nacho, hatuwezi tukasema kwamba sawa umekuwa ni mwalimu, umesomea ualimu, lakini you are just locked inside, you just go to schools, unafanya tu ile application upate kazi. There are sometimes ambao unapitia, you need to have trials, you need to devote yourself kwa kitu ulichokisomea, you need to give out yourself even if you'll be doing it for free. That's where the blessings zinapokuwa zinatokea. Kwa hiyo kama yeye ni mwalimu, inatakiwa kuna vitu ambavyo unatakiwa, yani vitu virahisi ambavyo viko very simple. You can just go to a school and volunteer yourself giving up. Unapokuwa unatoka na kuwa exposed kwenye mazingira fulani ya kitu unachokipenda, ndivyo unavyozidi kukutana na watu wengi na kupata connection kubwa.
Okay. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anatakiwa tu aende akajitolee kazi kama hiyo.
Yeah, na yeah, kuna sometimes you need to devote yourself just.
Anaweza akaanza hiyo. Okay. Mwingine anasema mimi ni pray dog. Na je, ulizungumzia kuhusiana na kuwa na maamuzi magumu. Anasema je, anaweza kuchagua maamuzi gani?
Yani kwenye upande wa maamuzi magumu, yani inategemea na situation ambayo wewe binafsi unaipitia. Yani kuna vingine let's say kwamba wewe ni kijana, umekuwa umefikia age fulani, umekaa nyumbani kwenu, yani katika familia umekulia pale, kuna muda unafika unatakiwa utoke ukaanzishe maisha yako mwenyewe. Sasa unakuta unapata vikwazo nyumbani, bado mdogo, bado hivi, bado hivi. Lakini sasa yani hiyo ndo point ambayo utafika, you have to do. Yani kuna vitu ambavyo havikwepeki, lazima utaamua, lazima utafanya maamuzi ambayo ni magumu. Kwa hiyo hapo inategemea na situation ambayo ulionayo ama ni changamoto gani ambayo unapitia, so that utavukaje. Ya, lakini hatuwezi tukasema kwamba ni kitu fulani lazima kikaririwe au kwa sababu uko nyumbani, hatuwezi tukakariri, lakini inategemea na situation uliokuwa nayo au changamoto unayoipitia wewe.
Okay. Sawa sawa. Tukiwa tunamalizia hapa na wengine ambao wana maswali yao private watakutafuta kwa contact zako, unatoa ushauri gani kwa vijana ambao wamekata tamaa sasa hivi? Ameona kwamba sasa hivi sina tumaini tena jipya, sina amani, sina furaha, sina mtu wa kunisaidia, niko peke yangu jangwani, ninapata shida. Lakini una ujumbe gani wa matumaini kwa ajili yake?
Yani siwezi nikasema kwamba maisha ni marahisi ama maisha yako vile kila mtu anavyofikiria, lakini yani at the very yani ukitaka kuanza kitu yani, au ni kitu ambacho unakiisha, kitu ambacho unakitamani, kuna point inafika ndio umekata tamaa, lakini hutakiwi kukata tamaa. Yani you don't have to give up. Yani tafuta ile kitu iliyokufanya wewe ukakata tamaa, alafu start dealing with it. Anza kuifanyia kazi. Tafuta ile hope uliyokuwa nayo, tafuta ile shauku uliyokuwa nayo ambayo ikazima ndani yako, itafute na ianzie kuifanyia kazi. Yani kukata tamaa ni kama kujichukia, naweza nikasema. Sasa uwezo ukasema kwamba wewe unajipenda sijui hivi na hivi, alafu at the end of the time kwamba umekatia maisha yako tamaa, something of which is not right. Kwa kama kijana unatakiwa uwe na nguvu, yani unatakiwa ujijengee ama ujiweke katika mazingira fulani ambayo kila mtu akiona atatamani kuishi maisha kama ya kwako. Changamoto zipo, tunapitia katika situation nyingi kama vijana na nini, lakini huipaswi kukata tamaa. Ukiona umekata tamaa, tafuta watu wa kuongea na wewe, tafuta watu ambao unajua wanaweza wakakufundisha ama wanaweza wakakuvusha hapo ulipo. Wanaweza wakaimplement kitu kipya ndani yako, wanaweza wakakuvuta huko uliko ukaweza kutoka. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa.
Okay. Contact zako watu watakupataje kwa ajili ya ushauri zaidi ya Balbina?
Napatikana kwa namba ya Tigo 0718 46 35 16.
Unaweza ukairudia tena?
0718 46 35 16.
Okay.
Sawa, mimi nakushukuru sana na asante kwa kukubali mwaliko huu hapa na kuja kuzungumza nasi. Naamini kabisa kwamba kuna kijana ambaye tumemsaidia mchana huu wa leo. Barikiwe sana.
Amen.
Karibu tena.
Asante.
Mimi naitwa John Pazia, live on live kutokea hapa Shanty Town, Motown. I hope utakuwa kuna kitu umekidaka. Kama kuna kitu ambacho umekidaka unaweza ukashare na mimi kabla.